Mungu Baba, ninakushukuru kwa upendo wa Baba aliyoko juu ya nchi. Nakushukuru kwa ajili ya uzuri wa ibada yako uliyofunua wewe mwenyewe kwa moyo wako wa shukrani. Asubuhi ya leo tumejaa moyo wa shukrani kukushukuru kwa ajili ya hekima yako wewe mwenyewe. Asubuhi ya leo tunasimamisha hii damu ya Mungu Baba kila mahali, tunaituma kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, tunainua hii damu ya msamaha iende kila mahali. Asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya damu yako ya msamaha. Sasa hivi tunaituma kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye milima, kila mahali kwa damu yako takatifu. Asubuhi ya leo tukiinua ibada moja ya shukrani, tukijua kwamba ule mduara wa utajiri wa Mungu Baba umekwisha unga, na sisi asubuhi ya leo tunapokea ule moyo wa kutajirika, tunapokea ile nafsi ya kutajirika, tunapokea akili ya kutajirika kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa umeondoa ule utumwa uliokuwa umekabiliana na kanisa kuanzia ile vizazi, ile vilio na maombolezo iliyowapata waliowahi kuongoza vizazi na walioongozwa ndani ya hiyo vizazi, ikawa ile vilio ikafika mbele ya Mungu Baba. Kuanzia leo damu ya msamaha inaondoa kila aina ya kilio asubuhi ya leo, inaondoa kila aina ya mateso ya matatizo ya kila namna asubuhi ya leo kwa damu yako takatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya moyo wako, nafsi yako, tunaibariki jina lako, maana sasa umeinua ufalme wako, tunakupa sifa tunaposhiriki damu yako ya msamaha. Mambo yote mabaya yanaanuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunainua ibada yako, akili ya Mungu Baba kupitia hii damu ya msamaha inaondoa kila aina ya mateso. Tunakushukuru Baba kwa kuwa hata kupitia moyo wa shukrani tunakushukuru kwa ajili ya hali yote iliyokuwa nao, kwa kuwa leo ndio mwisho. Nimepokea utajiri wangu, nimepokea kuinuliwa kwangu, uponyaji, nimepokea baraka zangu nilizokusudiwa na Baba yangu asubuhi ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ya Baba makofi kanisa la Baba. Naomba ushiriki damu ya Mungu Baba. Imekuwa kanisa. Shika neno mwenye makubwa ya kutisha. Basi kwa upendo wa Mungu Baba, naomba nikupe kiti ukae. Tumsikilize Baba ametufunua yeye mwenyewe kwa matajiri wa kizazi chake mwenyewe. Kanisa, shika neno mwenye makubwa. Ninaomba utulivu sasa tuweze kumsikiliza Mungu akitufundisha. Mungu ametupa yale ambayo ametoka ndani ya moyo wake. Shika neno mlio pale makubwa ya kutisha. Basi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kusudi la somo la leo, mahali ambapo Mungu Baba amependa kuifunua ibada yake mwenyewe tukiwa tuna moyo wake wa shukrani. Kwanza kabisa leo Mungu anasimamisha madhabahu ya mduara wa utajiri wa Mungu Baba uliounga moja kwa moja. Simamisha madhabahu ya mduara wa Mungu Baba, mduara wa utajiri wa Mungu Baba kuunga. Kwa asubuhi ya leo, nafahamu ulioko ndani ya ukumbi na ulioko nje ya ukumbi, naomba kwa neema ya Mungu, Mungu atakuletea jinsi ambapo utakuwa tajiri baada ya kuwa na moyo wa shukrani asubuhi ya leo. Shika neno makubwa, usimamisha madhabahu ya mduara wa utajiri wa Mungu Baba uliounga, sio utakaunga, umeshaunga tayari. Mduara wa Mungu Baba umeunga kwa sababu ya kituo kimoja kikuu kinachoitwa shukrani. Kwa asubuhi ya leo, kwa moyo wake, kwa nafsi yake mwenyewe, nataka uelewe kwamba mduara wako wa utajiri umekwisha ungwa na Mungu mwenyewe.
Haijalishi umekujaje mahali hapa asubuhi ya leo, haijalishi unanisikiliza nje ya ukumbi huu, yamkini kuna mambo ambayo umetamani kwa muda mrefu yatokee. Ulitamani utajiri, lakini hukujua namna gani naweza nikawa tajiri au nikawa nao huo utajiri. Leo Mungu anakujibu live for live, na unapokea huo utajiri ambao hauna kipimo ndani yake. Lakini ni moyo upi unaoweza kudaka utajiri huo na ukawa nao na ukaweza kufurahi na Mungu ukiwa na utajiri wake yeye mwenyewe? Nikasema swala la msingi ambalo Mungu anataka tuelewe hapa, kwanza mfahamu ule mduara wa Baba, ule mduara wa Mungu Baba kuunga, imeunga kwa sababu tuna kituo kimoja kikuu kinachoitwa kituo cha nini? Naongea na wewe kanisa unanisikiliza, kituo cha nini? Hata kama uko nje ya ukumbi huu, nataka nikuletee jinsi ya Mungu kukufanya wewe kuwa tajiri kwa namna ambaye si ya kawaida. Sasa jambo la kwanza kabisa, kwa sababu yapo mambo kama sita, kwa haraka haraka naomba tuende kwa sababu ya muda, ili niweze kukuletea lile ambalo Mungu amekusudia. Jambo la kwanza ambaye tunaangalia jinsi ambapo kerubi alipewa utajiri. Jambo la kwanza, kerubi alipewa utajiri wa kila aina, na utajiri ambao Mungu alimpa kerubi, alipewa utajiri wa madini. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia katika hiyo kipengele cha kwanza, ndiye aliyekuwa wa kwanza kupakwa mafuta. Jambo la tatu pia ambalo nataka tuiangalie, kila chombo cha muziki alikuwa nao yeye kwa namna ya sifa. Jambo la nne pia ambalo tunaangalia katika hiyo kipengele namba moja, alipewa hekima kuliko wote. Namba tano, uaminifu kuliko wote, na akapewa pia uzuri kuliko wote uliowahi kusikia. Shika neno maneno makubwa, shika neno uliyepanda makubwa. Utajiri ambao katika Ezekiel 28 mstari wa 12 mpaka 15, naomba niende haraka haraka kwa sababu ya majira. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekiel lango la 28 mstari wa 12, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe ukitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. 13, ulikuwa ndani ya Ade. Ade ni bustani ya Mungu Baba ambayo imerejea kwa uhalisia tunao sasa hivi mahali hapa. Anasema ulikuwa ndani ya Ade, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na sabarajadi na shoam. Tuko pamoja kanisa la Baba. Na shoam na yaspi na yakuti na samawi na zumaridi na baramani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako zilipotengenezwa tayari. 14, na wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Nikaweka katika mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. 15 akasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Na leo hilo nalo pia linaamuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shika neno kanisa mwenye makubwa mtakatifu kwa nani? Mtakuwa nani kanisa? Tajiri. Mahali ambapo ulikuwa hujawahi kushika fedha kwa mara ya kwanza, baada ya madhabahu kusimama, utakuwa bilionea, utakuwa na mashamba, utakuwa na uzuri, utakuwa na mambo mazuri kwa damu ya Mungu aliyoko juu ya nchi, kwa damu ya Mungu mwenyewe.
Lakini kwa sababu alikosa moyo wa shukrani.